Ni aje wasee manze, good morning, good afternoon, good evening, depending na vile place una watch au sio. It's your boy Waziri 254, the YouTube presenter. So today in this episode nitakuwa nakuambia a story, or rather tutakuwa tunaangalia one person by the name Njoro. This guy was in Churchill Show. He's a comedian and alituchekesha for a while before things went south. Yani vitu ilienda vibaya, and thanks to this one friend anaitwa Zedi, he's a comedian, she's a comedian also, pale Churchill, who reached out to Manjoro and manze aka make sure kuwa Njoro anaongea na story yake ina get kusikizwa. And I'm going to show you this video which was done by Njoro and Zedi on Zedi's Instagram account, just to show Njoro opening up to the whole situation manze, which msee alikuwa ameingia deep into depression manze, akatry kujiua. Let's just see what this nigga has to say manze. Yeah.
Yes, Njoro.
Yes, Zedi Zedi.
Watu wamegojea, wamekugojea sana.
Ndio hii sasa story.
Wanataka sasa hiyo story. Unaweza wapatia story at least.
Yeah. Sasa maisha
Maisha imekuwa ngumu kwa kila mtu. Kunanyesha kila pahali.
mimi imenitandika.
Lakini mafans wangu na wako wamenifuatilia sana, wakasema Zedi, lazima utafute Njoro aseme shida iko wapi na wako willing kukusaidia.
Ndio huyu.
So utabidi umefungua roho na Zedi.
Thank you so much kwanza kukuja. I think wewe ndio comedian wa kwanza amekuja. Yeah. You know, ukilose vitu mob, ukilose everything, you lose mpaka mabeshte. Una lose kila mtu, kila mtu, because I lost everything. Nikikwambia everything ni kila kitu. Uliona hata place naishi saa hizi, naishi home Nakuru. Ni mahali maisha imefika. Imenichapa makofi right, left and center. Hakuna kitu sijajaribu. Mimi mpaka nakumbuka hata nishasikia story yangu ya suicide mara tatu.
Kwanza ni mara ngapi? Na ile ya mwisho venye madhe alinipigia na kukujia.
Kai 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 mpaka mahali akasema hapana. Huyu kijana huyu anaenda. Nimejaribu mara tatu. Sijui by the way zote zilifail, lakini nayo hiyo ni mpango ya Mungu. But truth be told, siko poa. Ni kubaya sana. It's very bad. Kwanza personally mimi ilini drain mpaka nikaingia depression. And it was very, kwanza yangu ilikuwa mbaya. My depression was very bad. Saizi at least kuna madawa nilikuwa na kunywa kunywa hivi. But again unaona sasa tena kuna shida ingine. Mzee naye akakuja akakuwa msick sana. Akapatikana na cancer. So unaona hiyo pressure yote. Ayo, uko na watoto pale.
Njoro, by the way, na umezaa
Niko na watoto kai, watoto ni uliwaona?
watoto wanne.
Uliona wanne. He, sasa hapo ndio maisha imefika. Ni kunoma.
Ya, unaweza ambia watu hasa ni nini, as in mzae shida iko wapi?
Mzae ni kansa ya tumbo. One ni kansa ya tumbo. Hiyo ni shida ya kwanza. Shida yangu ya pili ni I lost everything.
Ya, mimi najua.
Nikosa, nili lose each and everything. So mse anaweza saidia, saidia tu mali ataweza. Utawapea namba.
Njoro, acha nikuulize. Njoro, sasa mtu akajitolea kupeleka rehab utaenda?
Hata saizi kitu nataka ni nini? Hata si rehab, because hata story ya Teiri kuna mahali tulifika tukaacha. Saizi ni counselor huwa depression, yani a doctor, because hizo dawa they are very expensive. They're very expensive. So alafu sasa unaona zile mashida ziko pale, you cannot afford. So nikapata tu daktari counselor, huyo mwenye anadeal na mental health, inaweza kuwa poa.
Na Njoro, unajua kama sasa ukweli, tuseme tu ukweli, as in comedy saa hii imekataa kwa kila mtu.
Saizi comedy no.
Imekataa. Saa hii mtu akakuwa willing anakuitia job. Unaweza fanya,
Naipiga ini.
unapiga job.
Saizi yoyote mtu yote ako nayo leta. Nitaripoti Monday. In fact ukiniambia niingie kesho, kesho niko hapo kwa mlango.
Ni kesho. Sema kesho nauna.
Kesho heri tufulize fare. Lakini tukuje hiyo kazi.
So ukweli venye usiona ulikuwa una post picha, mafans wanasema Njoro hauko poa, please ongea usaidike.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni vizuri unaambia mafans wako hauko poa, uko na at least madhi ameniambia at least hayuko poa. Kuna time ulikuwa mbaya mbaya mbaya.
Yeah. Yeah. December, October, November, December nilikuwa mbaya. Hata ukinotice Hiyo time Instagram yangu sikuwa na post anything. Ni venye nilikuwa state ile nilikuwa ilikuwa mbaya.
Okay, kuna time nakumbuka ulinicall ukaniambia mi leo naenda kujipeana, naenda na hii gari, mi nikadhani uko tei, nikakwambia mi sitaki ufala.
Nilikuwa nataka kwenda kujipeana hapa nini panaitwaje? Unaona hapa viewpoint. Nilikuwa nataka kwenda kurusha gari huko down. But sijui Mungu alituma nani. Kuna mtoto alikuja nikiwa kwa gari sasa ni kuomba maombi ya kuenda. I don't know kama huyu mtu alisikia ama I don't know. Alikuwa na lori, I remember. Alikuja akapark nyuma yangu, alafu akaingiza towing rope nyuma ya gari. So mimi sasa nimemaliza maombi ya ile ya kusafiri salama. Kwenda kudrive gari iendi. Kumbe jamaa ameshikilia gari yangu na nyuma. So akuja akaniambia utafanya hiyo kitu. Na wasa wakajaa hapo nini nini. Nikatoka. Sasa nikajipea mashughuli, but I was going there.
Hiyo Swiss, hiyo nini tango suicide.
Suicide, yeah.
Hiyo ya kwanza ulikuwa umejaribu kujua aje?
Ya kwanza nilimeza dawa ya panya. Nililamba dawa ya panya, nilikuwa nalamba hivi kama glucose. Hiyo yenyewe watu wa kifo. Tunakuwa na ujinga. Ya pili nilibai dawa ya nini? Ya ng'ombe. Hiyo nilikuwa nimeambiwa ukichapa ni hivyo. Hiyo.
Ukachapa
Nilichapa. Nilichapa hiyo. Ingine nilijaribu kujikata hapa. Wrist. Na ndio unasikia unaambiwa December ilikuwa noma, nilikuwa najaribu kujikata hii wrist. Yeah, but zote zili nini?
zile fail.
Ziligonga mawe taba.
Nini hasa nini ukufikia nani Njoro mpaka manzi una feel unatamani kukufa? Nini manzi, ambia mafans wataka kusikia.
Because imefika mwisho. Imefika mwisho. Unajua umefika ka ile point. You are nakwambia kwanza ni mimi nili lost kila kitu.
Mi najua lakini
Like literally mpaka mabeshte imekuwa ni story ingine painful sana hata sitakai, lakini kila mtu anapambana na hali yake.
na unajua nilikwambia kitu moja Njoro, kuongea ni njia moja ya kuheal. That's why nimekuja mpaka Nakuru, at least uongee, ufungue roho, at least usaidike.
Yeah, that's why nimesema nini. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa sababu ukinyamaza unaumia ndani, unaumia mwenyewe. Unaona? So lazima useme shida zako, at least watu waone venye watakusaidia.
Yeah, so no, welcome back. Manze, umeona what happened. Yeah, umesikia from the horse's mouth manze. Yani amepitia, amego through manze challenge kibao. But one thing manze nataka kuassure that when you have something which is burning you, kitu inakuumiza roho, make sure you speak it out so that people will come out and help you manze, because ukienda ujinyamazie manze, you will just go drowning, drowning, drowning and drowning into depression manze, and uta end up maybe hata ku suicide nini nini, and manze we don't want that bana, hatutaki hiyo. So anyway, thank you so much for watching this episode ya history ya Njoro, and please make sure if you can help, nitaweka namba hapa chini so that you people can help kusaidia Man Njoro in any way. Yeah, prayers, financials na whatever you feel like you can help, au sio? So till next time manze, make sure you subscribe and stay tuned because I'll be dropping news anytime, anytime. Yani hata sitakuwa na any, itakuwa tu anytime na drop video. So subscribe so that when I post any video you get to see. Thank you so much for choosing Guesswork News. My name is Waziri 254.